Hii ni Celeb Africa TV. Moja ya kati ya story kubwa kwenye upande wa entertainment ni kuhusiana na msanii wa kike wa muziki wa Bongo Flava kutokea Tanzania, namzungumzia Gigy Money ama Gigy Money OG Mama Maira, ambapo wiki iliyopita kulikuwa kuna drama nyingi sana ambazo zilikuwa zikiendelea kati yake yeye pamoja na mzazi mwenzie anayefahamika kwa jina la Mo Jay. Mo Jay ni mtangazaji kutoka kwenye moja ya kituo cha runinga Dar es Salaam Tanzania, nikizungumzia Clouds, ambapo wawili hao kipindi wapo kwenye mahusiano walibahatika kupata mtoto mmoja ambaye anafahamika kwa jina la Maira, ambapo mtoto huyo anakaa na Gigy Money, na kulionekana kuwa na kutokuwa na ukaribu kati ya wazazi hao wawili, ambapo Mo Jay pamoja na Gigy Money. Lakini wiki iliyopita baada ya mke wa Mo Jay kufanya interview na mmoja kati ya kituo kimoja cha runinga Dar es Salaam, alizungumza vitu vingi sana kuhusiana na Gigy Money, ambapo Gigy aliingia live na kuweza kuzungumza mengi kuhusiana na mwanadada huyo na kuhusiana na Mo Jay ambaye walibahatika kupata mtoto huyo ambaye ni Maira. Wawili hao walionekana kuvutana kiasi kwamba Mo Jay alikuwa na yule mke wake mwingine, walifika kwa Gigy na kuonekana kumrekodi huku akitaka sheria ifuate mkondo wake, nikimaanisha walikuwa na mpango wa kumpeleka Gigy Money kituo cha polisi. Gigy alifanya fujo, lakini baadaye pia aliamua kuonekana akiwa katika kituo cha polisi cha Oysterbay, ambapo kufuatilia shitaka hilo ambalo lilikuwa limefunguliwa pamoja na mzazi mwenzie ambaye ni Mo Jay. Na ni moja kati ya kitu ambacho kikufurahisha watu wengi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na wazazi hao kufikia hatua ya kupelekana katika vyombo vya dola. Lakini haikuishia hapo. Baada ya ile hao kuonekana kuna mvutano mkubwa, hatimaye siku ya jana Gigy Money alionekana kumsamehe mzazi mwenzie ambaye anafahamika kwa jina la Mo Jay kwa kuposti picha yake na kuandika ujumbe mrefu kabisa kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini mbali na hapo, alifanya interview wakati akihudhuria sherehe za Malkia wa Nguvu Dar es Salaam na kuzungumza kwamba hayuko tayari tena kumuongelea vibaya mzazi mwenzie ambaye ni Mo Jay. Na vile vile kwa upande wa Mo Jay alionekana ameposti kupitia kwenye Instagram yake picha ya mzazi mwenzie ambaye ni Gigy Money na kumwandika Malkia wa Nguvu. Hii inaonyesha wawili wao hawana tena tatizo na wameamua kuweka mbali matatizo yao na kumlea mtoto wao ambaye ni Maira, ambapo akikuwa aweze kuona kwamba baba na mama wote walihusika katika malezi yake. Lakini mbali na hiyo, kuhusiana na skendo hiyo pia tumeona drama zimekuwa nyingi sana. Mara ya kwanza ilikuwa ni kwa upande wa Esma pamoja na Petty Money, lakini wawili hao pia walionekana kusolve issue hiyo na mpaka sasa wanaonekana wako pamoja. Kwa ni kitu ambacho mashabiki wengi wamefurahi baada ya kuona Gigy Money amemsamehe Mo Jay, lakini pia Mo Jay amekuwa huru kumsamehe Gigy Money na kuendelea kumlea mtoto wa Maira.
Situation mmeyamaliza, kuna kitu kingine ambacho kinaendelea?
Sina haki ya kumwongelea mzazi wa mwenzangu.
Haruhusiwi kuliongea kwa sasa.
Wanasheria amegoma kusema
Yes, haruhusiwi kuongea chochote.
She's a rich. Yani nataka nunua mic zenu wote huyo. Yes, kwa hiyo nikwambie tu kwamba siwezi kumwongelea mzazi mwenzangu vibaya, na kwa uzuri naomba tu Mungu amuongoze. Tunachokipitia wote sio kizuri na tutavuka. Hivyo. Asanteni.
Anything labda kwa
Kumbuka hii ni Celeb Africa TV, usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at celebafricatv. Mimi ni Official Mariam ambaye na make sure nakupa updates nyingi ambazo zinakuwa zina make headline kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ndani na nje ya Tanzania.